Ni neema ambayo Mungu umetupa siku hii ya leo katika makusudi na mapenzi yako kwetu.
Asante tena kwa kibali. Asante tukufu na heshima tunakurudishia
Tunahitaji rehema kutoka kwako.
nchi.
Utukubali kuendelea kufanya kazi na wewe katika siku hii.
Asante Baba, asante Jehova, asante, wewe ni Mungu mwema.
Tunapoianza asubuhi hii, watakatifu wako tunaomba utukubali, turuhusu ujihusishe pamoja na maisha yetu.
Baba, asante, wewe ni mwaminifu. Baba, asante, wewe ni mweza yote. Asante Baba, asante
Mapungufu yetu Mungu yakakamilishwe tukiwa mbele zako na mikononi mwako.
Baba, asante katika jina la Yesu Kristo nakutukuza.
Uwe na sisi tena kwa wakati huu tunapoendelea kujifunza, kukuomba na kuyaona makusudi katika neno lako la uzima.
Asante, asante,
Uwe na sisi wakati na vipindi hivi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu.
tukuza yetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa bado tunaendelea kuona baada ya wokovu, kuna mambo matatu ya msingi ya kuyaishi mbele za Mungu. Na tukaangalia jambo la kwanza ni kuukuria wokovu, kukubali kuwa tumezaliwa ni watoto na tunahitaji malezi ili kufikia utu uzima, lakini pia ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kufikia malengo, matumaini na matarajio ambayo Mungu ameyakusudia kuyaweka katika maisha yetu. Na jambo la pili nikasema lazima tuwe na muda, tuwe na muda wa maombi. Na juzi nilizungumza katika swala hili la maombi, na jana nilizungumza katika swala hili la maombi. Nadhani naomba nimalizie leo kwa mambo machache ambayo tunaweza kuyaona. Watakatifu, kwenye maombi tumeona mifano ya watu ambao walifanikiwa kufanya au kuishi maisha yao ya kumcha Mungu wakiwa wanaomba pia. Na hii ni neema ambayo Mungu anatuonyesha kwenye haya maisha. Nataka nikuonyeshe mfano pia. Yesu hata wakati anataka kuanza huduma yake alianza na maombi. Hakuanza na kitu kingine. Alianza na maombi kwa mazingira ambayo yalikuwepo, na alifanya yale ambayo Mungu alimkusudia kumpatia. Na tuliona namna ambavyo Mungu aliendelea kuonekana katikati yake kwenye kila jambo alilokuwa akilifanya. Hebu nisomee Mathayo sura ya 3. Anza na mstari wa kwanza, unasemaje?
Neno la Mungu linasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na manabii na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika.
Yes, asante. Ni hivi, ili aanze kazi Yesu, kuna huduma iliyokuwa imetangulia kuwepo ambayo ilikuwa ni huduma ya Yohana Mbatizaji, ambayo iliwaonyesha wacha Mungu kwa wakati huo walilazimika kwenda kubatizwa na kutubu. Bwana asifiwe. Walibatizwa, ulikuwa ni kama ubatizo wa toba waliokuwa wakiufanya. Na baada ya hapo alihesabiwa kuwa huyu mtu sasa ana muunganiko pamoja na nani? Na Mungu. Hata Yesu naye alienda kwenye ubatizo huo. Hebu angalia mstari wa 4, sura ya 4.
Sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ili ajaribiwe na Ibilisi. Baada ya kubatizwa. Maana yake baada ya ubatizo wa toba, unamuonyesha sasa kwamba tayari huyu ni mcha Mungu kwa macho ya watu. Anapandishwa na Roho kwenda wapi? Nyikani. Aha.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku. Tunaelewana watakatifu? Hapa Yesu anaanza kazi. Na ili afanye kazi yake iende vizuri, analazimika kujua lugha ya mawasiliano yake yeye na Baba iko sawa. Ndipo akaweka mkakati wa kufunga siku ngapi? 40. Akimuomba Mungu, akiombea kazi anayokwenda kuianza, kwamba sasa ninaenda kufanya kazi iko mbele yangu, na kazi hii ni ngumu, ni nzito. Kwa sababu Yesu alikuwa na macho ya kimwili na macho ya kiroho. Akilitazama jambo kwenye macho ya kiroho, aliliona uzito wake lilivyokuwa. Kwa hiyo kama Yesu ambaye ni kielelezo chetu sisi, ambaye ndiye nguvu yetu sisi tunayoitarajia, inaonyesha yeye alipoanza kazi alienda mbele za Mungu kwa maombi. Bwana asifiwe. Na mara nyingi maombi ya kufunga ni nguvu, ni kitu ambacho kinahitaji kumaanisha jambo la muhimu na zito kwenye maisha yetu. Kwa sababu unapofunga maana yake ni kumwambia Mungu kwamba niko tayari kufa endapo hautanitendea haya ninayoyahitaji. Ndio maana ya kufunga. Bwana asifiwe. Kwamba usiponipa niko tayari nife. Wewe unajinyima mahitaji ya muhimu kwenye mwili ili Mungu akupe mahitaji unayoyataka. Unapojinyima kwa moyo wa unyenyekevu, unamshawishi Mungu kujihusisha pamoja na nani? Na wewe. Na unapokuwa umeweka nia ya dhati katika maombi, kusema pamoja na Mungu, ndilo eneo rahisi ambalo shetani hujua kwamba msufini kuna mtu. Si kama unanielewa? Yaani ndilo eneo rahisi ambalo linamfanya kujua msufini kuna mtu.
Anashuka kwenda msufini kumtazama huyo mtu na kumshughulikia. Kwa wakati Yesu amefunga, shetani akaona mlimani kule kuna mtu, akamshukia. Alipofika pale, Biblia inasema akajaribiwa na nani? Na shetani. Akiwa kwenye kipindi cha kuzungumza kati yake yeye na nani? Na Mungu. Mweleza, Baba, nafanya hii kazi na wewe unajua nimekuja kufanya nini. Na kama tunavyofanya kazi kwa ushirika wa pamoja, tunahitaji ushirika wako, usinipungukie. Uende na ufanye kazi pamoja na mimi. Watakatifu, haitoshi tu kuonyesha kama Yesu alianza kazi yake kwa maombi. Hata alipokuwa akifanya kazi, baada ya kazi aliwachenga wanafunzi wake dakika kadhaa, bado wanashangaa shangaa kuangalia pale, walishtukia tu hayupo. Anatafuta faragha, anaingia kwenye faragha ile, anakaa, halafu anafanya nini? Anaomba, anamwambia Mungu, yani kuonyesha kana kwamba baada ya kazi aliyoifanya, yani kazi yoyote ambayo una uwezo wa kuifanya mahali popote na muda wote, unapaswa kumwambia Mungu neno kwamba ni kweli Mungu umekuwa pamoja na mimi katika hili, na nimeona mkono wako umetenda 1, 2, 3. Ninakushukuru sana. Ninakuomba hatua zinazofuata uwe pamoja na nani? Na mimi. Na hii ni hatua ya Wakristo na watumishi wengi huwa tunaikosea. Mungu akifanya kazi kubwa leo na wewe unayasahau uliyoyafanya yakakupelekea kazi hiyo kubwa itokee. Unaamini kwamba na kesho Mungu ameshanipa kibali, na kesho atafanya, na kesho kutwa na lini. Kwa hiyo unaenda unasimama ukijua Mungu wa jana ndo Mungu wa lini, wa leo. Alafu baadaye unaanza kulalamika, leo hali haikuwa nzuri bwana. Yaani wingu nilikuwa naliona zito sana. Uwepo wa Mungu ulikuwa wa kunani. Wakati mwingine unaweza ukawasingizia waumini wako uliokuwa nao siku, yaani nilikuwa naona uzito kabisa, yani wingu lilikuwa limefungwa, inaonekana ile eneo lina wachawi wengi sana. Kumbe vile upasavyo kutengeneza lugha yako ya kufanya kazi. Unajua askari kila eneo analotaka kwenda hutengeneza signal ya kwenda nayo, na wanapomaliza hiyo program wakihitaji tena kwenda sehemu nyingine, unatengeneza tena signal nyingine. Tunaamini kwamba tayari hiyo itakuwa imeshafahamika na adui. Kwa tunatengeneza nyingine. Kwa kuna umuhimu wa sisi tunapohitaji kukuria wokovu, kuishi maisha ya wokovu, ni lazima unapoamka asubuhi, mchana na muda wote kupata muda wa kumwambia Mungu, Baba, mimi nipo hapa na ninahitaji kuona kitu hiki kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimejifunza kuwa muda ule unaoutumia kwa ajili ya Mungu, muda huo huo ndio unaoleta mema kwenye maisha yako. Kama muda wako mwingi unatumia kwenye mambo mengine ya kwako ambayo Mungu hanufaiki, ndio muda mwingi unapita bila kuona kitu chochote cha kimungu kwenye maisha yako. Kwamba ni muda gani unaishi mbele za Mungu kwa ukamilifu, huo ndio muda unaozaa mema kwenye maisha yako. Hayawezi kuzidi huo muda. Yaani mema yakija hayakai muda mrefu.
Yanakaa kwenye yako kwa muda wako ambako wewe pia huwa unakatumia. Kumbuka tabia ya Mungu ni kuwasiliana na mwanadamu, kwa sababu hata kabla ya anguko Biblia inatuonyesha kwamba Mungu alimtembelea Adam kila jua kupunga, wakaongea. Hatujui, Biblia haijaeleza walikuwa wanaongea nini, lakini Biblia inaonyesha kana kwamba Mungu alimtembelea Adamu kila mara. Hivi kweli unaweza ukawa unaenda kwa jirani halafu unafika unakaa tu bubu? Inawezekana kweli? Yaani mimi niwe natoka tu nyumbani naenda mpaka kwa mshokara, siwasemeshi, nafika tu nakaa. Si watanishangaa? Halafu baadaye naamua tena narudi naenda. Hapana. Kulikuwa na mazungumzo. Ndio maana tunatafsiri kwamba maombi ni mazungumzo, ni kupeleka haja zetu mbele za nani? Za Mungu. Ni kuboresha mahusiano kati yetu sisi na nani? Na Mungu. Baada ya wewe kujieleza mbele za Mungu, unakaa kimya, unamsubiri Mungu pia akueleze kile anachotaka kukuambia. Na urafiki mzuri ni ule ambao mnasikilizana, sio unasikilizwa tu. Kuna yale unataka Mungu akutendee, lakini kuna yale Mungu anataka umtendee. Kwa hiyo mkikutana mnaelezana, unaambia lakini Mungu, naomba unipe hela, nimechoka kutembea kwa gari za kuazima, naomba unipe gari. Mungu naye anakuambia kimsingi, ili uwe na gari lenye kuleta utukufu na sifa machoni pako, mara nyingi lazima uwe na mazingira ya kufanya kazi na kipato halali. Siwezi nikaamka tu asubuhi nikakuletea gari nyumbani kwako. Hebu fanye jitihada ya kufanya kazi na kubalance matumizi yako. Baada ya muda utakuwa na nini? Na gari. Kwa Mungu ana vile anavyozungumza na wewe, na wewe kuna vile unavyozungumza pamoja na nani? Na yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu anatusikiliza. Kwa Yesu alikuwa na muda wa kuzungumza na Mungu, na baadaye kuna nyakati zingine hata aliwashirikisha wanafunzi. Na ndio maana tunaona kuna wakati alienda nao kwenye maombi, aliwagawa makundi matatu. Kundi la kwanza liliacha mahali, kaeni ninyi hapa muombe. Na kundi la pili aliliacha tena sehemu nyingine, akasema na ninyi kaeni hapa muombe. Na yeye alienda mbele zaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuacha, aliendelea. Na aliwasisitiza. Aliwasisitiza. Ukisoma Mathayo sura ya 26 mstari wa 46 nadhani. Hebu angalia 46 au sio wenyewe. Mathayo 26
Inasema 46.
inasemaje?
Ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia.
Hebu anzia 25.
45.
45.
Nasema kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike.
Anza na 43.
43. Akaja tena akawakuta wamelala,
Akaja tena akawakuta wamelala,
maana macho yao yamekuwa mazito.
macho yao yamekuwa mazito.
Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale.
Akaenda akaomba, akasema maneno yale yale,
Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
akawaambia Naomba unisikilize kidogo hapa. Naomba unisikilize kidogo hapa. Watakatifu, mara nyingi shetani anapata nafasi pale mazungumzo ya watu wawili yanapoingia siri au ukimya. Bwana asifiwe. Si kama unanielewa? Yaani mara nyingi shetani hupata nafasi kwenye maisha ya watu wawili au watatu pale mazungumzo yao yanapoingia ukimya au usiri. Lakini kipindi ambacho watu hao wawili wanaelezana kila kitu, sio rahisi shetani kupata nafasi. Sio rahisi. Kwa sababu wanashare kila kitu.
Si unanielewa? Wanashare kila kitu. Hakuna kinachobaki moyoni. Kila kitu wanakiweka mezani. Huyu kilichomtokea na huyu alichokiona, alichoota ndoto na huyu alivyoota, huyu aliyefanya nini. Yaani wakati wa vipindi hivyo kuna hayo mazungumzo, huwa sio rahisi shetani kupata nini? Nafasi. Kukitokea ukimya, kwenye huo ukimya ndo kipindi ambacho shetani anapata nini? Nafasi. Kwa sababu kati yako wewe na huyu kunakuwa na mazoea mliozoea kuzungumza. Sasa wa kuzungumza naye hauna. Kwenye wakati wa ukimya shetani anakusemesha. Si unanielewa? Na kwa sababu umezoea kuwa na mtu wa kuzungumza naye, hautamsikiliza mwanzoni wakati anaanza kuzungumza na wewe, lakini baadaye utaanza kuyaonea umuhimu maneno yake. Baadaye utaanza kuzungumza naye ni kama mtu yeyote tu anayepita bila kumaanisha maneno yake, lakini baadaye utaanza kuyaonea umuhimu maneno anayoyazungumza. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani sauti ambayo uliisikia mara ya kwanza ukaipuuza, hiyo sauti inaweza ikarudi mara ya pili mtu huyu akiwa hayupo. Si kama unanielewa hapo? Kwenye ukimya mnazungumza kila kitu mnakizungumza. Baada ya kukaa kwenye ukimya mtu anakuja anakuambia, lakini wewe huelewi tu. Hauelewi tu. Ni kweli umeolewa na mchungaji, ila huelewi tu nyuma ya maisha ya mchungaji. Siku utakapoelewa utafanya maamuzi magumu zaidi. Na right, kabla haujafika hapo, mimi nataka nikusaidie. Kulingana na jinsi tunavyozungumza, tunavyofanya, tunavyoishi, unapotezea na utamuona kama shetani na unaweza ukamkemea kwa jina la Yesu ushindwe. Lakini baada ya kuwa na kaukimya ukikaa, hayo maneno yanaanza kuja. Lakini kila siku unamsikia yule mtu anaongea. Bwana asifiwe. Hicho ndicho huwa tunakiona. Kwa mfano hata sasa hivi haukuwa na muda wa kutamani kutaka kujua kwenye simu ya mtu wako wa karibu kuna nini, lakini unaanza kupata kawazo kakutaka kujua kuna nini. Si umeelewa? Kuna nini? Kwa nini? Kuna mahali mmeacha kaukiwa, pakawa kimya, shetani akaacha ujumbe. Kwa hiyo ujumbe ule utakapokuwa umekaa kimya tena utausikia unafanya nini? Unaongea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo swala la maombi linatufanya sisi tusiwe wakiwa, tuwe watu tunaoongea na Mungu majira na nyakati zote. Ndio maana nikakufundisha nikakwambia hivi, kuna ibada fupi na ibada ndefu. Ibada ndefu inatulazimisha sisi kukaa kwenye uwepo wa Mungu muda wote. Mtu mmoja mimi nilimuelewa zaidi alipotoa mfano wa shetani katika ufanyaji kazi wake, kwamba shetani anafanya kazi, akatolea mfano wa mechi. Refa anapopuliza mpira wa mapumziko kwamba muda huu ni wa mapumziko, kuna tendo gani la lazima ambalo huwa analifanya refa? Ninyi mnaofuatilia mpira, baada ya kupuliza kwamba dakika 45 zimefanya nini? Zimeisha, huwa anafanya kitendo gani? Ninyi watazama mpira Watina huwa anafanya kitendo gani? Amepuliza Mwakilili, amepuliza kipenga cha dakika 40 ngapi na tano zinaisha. Kitu gani ambacho refa huwa anakifanya kwenye wakati huo wa mapumziko wanapotoka uwanjani? Huwa anauchukua mpira. Kwa nini anauchukua mpira wakati wachezaji hawamo? Kwa nini asiuache humo ndani? Tunanielewa? Mtu huyu mimi nilimuelewa, akasema hivi, unapokuwa kwenye mechi, tuna hii mechi yetu tulionao kucheza na shetani hii bwana, usipoondoka na mpira uwanjani, yeye ataendelea kucheza, na akifunga hilo goli kwake linahesabiwa. Sio, unaelewa vizuri hapo? Yaani kuonyesha ni mapumziko Ya mechi dakika 45 zimeisha, watu wanaenda kupumzika. Huu muda ni wa mapumziko, hakuna kinachoendelea. Refa anaubeba mpira, anaupeleka pale alipoutoa wakati anaingia, anafika anauweka, wanaenda mapumzikoni. Na wanaporudi kutoka mapumzikoni kuingia, atafika anaupitia ule mpira, anaenda nao tena, kuashiria dakika 45 nyingine za pili zinaanza. Naomba nikuonyeshe hapo kwamba shetani hahitaji kukata mawasiliano. Bwana asifiwe. Hahitaji kukata mawasiliano. Kwa maana yake ni kwamba muda wote, majira yote, nyakati zote, mahali ulipokaa, moyo wako unapaswa kuzungumza na Mungu. Huo muda ambao wewe unajifanya kuwa bize, huwezi kutafakari wala kuzungumza chochote mbele za Mungu, huo ndio muda shetani anapata nafasi ya kufanya vile anavyotaka kufanya. Muda wote. Biblia inasema mtafakari mchana na nini? Na usiku. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Ukisikia neno linalosema mchana na usiku, maana yake masaa 24 ndo mchana na nini? Na usiku. Mchana masaa 12, usiku masaa 12. Unalitafakari neno la nani? La Mungu. Wakati unalitafakari neno la Mungu, lina ajenda, lina ahadi, lina kila aina ya vitu ambavyo kila unavyotafakari kuna vitu ambavyo Mungu anapaswa kuvitenda kwako, kuna vitu ambavyo wewe unapaswa kumtendea Mungu, kuna vitu ambavyo unapaswa kuviishi, kuna vitu ambavyo Mungu anapaswa kukufundisha. Kwa kadiri unavyotafakari, unapofika kwenye kipengele cha kazi ya Mungu kufanya na wewe, Mungu anatenda. Ndio maana unafika mahali Mungu anainua jambo linaonekana gumu, una struggle namna ya kulipita. Kwa nini? Ilikuwa ni zamu ya Mungu kutenda jambo juu yako. Kwa hiyo ameliinua hilo ili akufundisha kupitia hapo. Anapomaliza zamu yake, unaingia kwenye zamu yako. Unaendelea kutafakari na kuyafanya yale ambayo Mungu anayahitaji kuyafanya. Kwa hiyo maombi sio njaa. Maombi sio dharura. Maombi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu inayotengeneza mahusiano kati yake yeye pamoja na Mungu muda wote. Kwa ndio maana Yesu hakuacha hiki kitu. Muda wote, nyakati zote walikuwa wana muda wa maombi. Na sehemu nyingine anasema ombeni bila kukoma. Umeelewa? Sehemu nyingine anasema ombeni bila kukata tamaa. Na kwenye kuomba bila kukata tamaa anatoa mfano wa mjane aliyekuwa anadai haki yake kwa nani? Kwa hakimu. Alimsumbua kila siku mpaka hakimu akaona kero. Muda ule ambao wewe unahitaji kwamba Mungu anahitaji ustaarabu, Mungu hahitaji ustaarabu, Mungu anahitaji kusumbuliwa. Anahitaji kusumbuliwaje? Ninyi watu Mola yasema, sisi tuliozaa tuna watoto. Moja ya furaha kama uko vizuri kwenye akili yako ni kupokelewa na watoto nyumbani. So unaelewa eh? Wanakupokea wao, wanafukuzana wakubwa na mdogo, mkubwa anatangulia kufika na mdogo anakuja mwishoni. Na wakati mwingine akitanguliwa mdogo analia, maana anaona ni kama amekosa haki inayopaswa kuwepo. Unamkimbilia, unamuunga mkono, yeye unambeba, huyu anabaki anatembea. Kwa hiyo anajisikia raha. Ukienda kukaa hawakai mbali, wanakaa miguuni mwako. Halafu wanakufanya wewe akili zako zifanane na za kwao. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anafurahi sana sisi tunapokaa pamoja na yeye. Tunafanya yanayotuhusu na yeye anafanya yanayotuhusu. Kwa njia gani? Kwa njia ya mawasiliano tunayozungumza, tunayoomba, tunayoelezana. Bwana asifiwe. Nilisema juzi kwamba tuna uwezo wa kuomba kwa kuimba, Tuna uwezo wa kuomba kwa kusoma, tuna uwezo wa kuomba kwa kuzungumza, tuna uwezo wa kuomba kwa kutafakari. Na ndio maana sehemu nyingine Yesu anawaomba, mnapotaka kuomba mtafute eneo la faragha lisilo na kelele kelele. Japo hata unapokuwa kwenye kelele, mara nyingi maombi yanayomata kwenye eneo la kelele ni maombi ya kutafakari moyoni. Masikio yanasikia hizo kelele, lakini moyo una vitu vinafanya. Ndio maana unaweza ukakaa eneo ambalo lina kelele, lina mazingira ambayo sio salama, lakini hata hawawezi kukuona umeomba unapiga kelele, lakini moyoni ukasema, Mungu, hii hali siwezi kuivumilia, natamani nione uwepo wako, kana kwamba mimi na wewe tuko hapa. Si unanielewa hapo? Ghafla, hata kama kulikuwa na muziki, ghafla fuse inaungua, kacha, panatulia mpaka muda ule utakapohitaji kuondoka, ndio vyombo vinapata kuponya. Kwa nini? Mimi na Mungu tulihitaji utulivu tukiwa hapa. Mola. Bwana asifiwe. Yes, mahali popote unapofanya kazi lazima mkubaliane, mimi na Mungu. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13 nadhani mstari wa 4, inahitaji kutembea, kuambatana pamoja na nani? Na Mungu. Kuambatana, tunaenda pamoja, tunaye. Vipi za nyumbani nzuri, unaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Maisha yako yakoje? Mnazungumza pamoja na Mungu. Lakini na Mungu ni wanirola. Yani uliona nanoka ko kuyusimizaro makuru na kukwinaka baskeli. Mpo mnazungumza pamoja na Mungu, unafanya yanayomhusu na wewe Mungu anafanya yanayokuhusu. Tusimame. Tembea na jina hili la Yesu siku zote, o ndi ngome jaribu ni uwe maombini, o jina la Mwokozi, furaha ya mbinguni, jina la Mwokozi, tumaini la watu. Tunapenda sana kukusikiliza Mungu, maana Yesu aliishi maisha ya yeye na wewe kuzungumza kila wakati na kila muda, na kuna wakati alitenga muda wa faragha wa yeye peke yake kuzungumza pamoja na wewe, kukueleza namna huduma na utumishi wake unavyoendelea. Alizungumza na wewe na kukueleza mikakati na mipango ulionayo, na huo ndio muda pia ulipata nafasi ya wewe kumwambia na kumweleza mambo mengine ambayo yalikuwa mbele yake. Na anatusisitiza sisi pia tunapaswa kuomba kwa jina lake, kukueleza Mungu tunahitaji nini katika maisha yetu. Usitupungukie. Mara nyingi tunaishi na vitu vingi vinavyoumiza mioyo na maisha yetu. Tunatafakari changamoto, matatizo na mahitaji mbalimbali ambayo wakati mwingine yanatupelekea kupoteza uwepo wako Mungu. Hatuwezi kutafakari kazi zako, uwepo wako, huduma zako, maisha yako na namna ambavyo Mungu uwezo wako upo katika maisha yetu. Tunakusihi Mungu, tukiri uwezo wako hata wakati wa maombi. Tuombe kwa imani. Wewe unakataa mtu anayeomba kwa mashaka, huna imani naye. Unamfananisha na mtu yule na mawimbi yapeperushwayo na kupita. Unataka mtu anayefika mbele zako aombe kwa imani, asiwe na mashaka. Tuombe tukiamini Mungu unasikia, Mungu unatenda, Mungu unaonekana. Tunaomba kwa ajili ya faraja ya familia ya mtumishi wako Onesimo.
Wewe utaendelea kuwafariji familia hii, utaendelea kuwatia moyo na kuwalinda. Nguvu zako Kristo zitaendelea kuonekana na wao kwa ajili ya msiba huo walionao. Wale wote watakaopata nafasi ya kwenda kwenye familia hiyo, Bwana tunaomba wakafanyike kuwa baraka na ulinzi. Ninakualika Roho Mtakatifu, kasimame miongoni na maishani mwetu kwa namna unavyotupenda, unavyotujali, unavyotuhudumia, ili tukayaone yaliyo makusudi na mapenzi yako. Baba, asante kwa ajili ya kanisa. Lisaidie kutimiza na kutenda mapenzi yako, kuishi maisha ya ibada na maombi mbele za macho yako nyakati na vipindi vyote, ili tutende yale yanayopaswa kuwepo. Tunapoacha muda wa ukimya, tunamruhusu shetani kutujaribu, kututesa na kutufanyisha mambo mbalimbali ambayo Mungu yanatupa shida na kutuumiza katika maisha yetu. Tunaombea mahusiano mazuri katika nyumba na familia, watoto, mke na undugu, jamaa na marafiki na ukoo katika nyumba na maisha yao. Amani yako ni ya muhimu. Waendelee kukuomba wewe na kuwasaidia wao wakubwa na wadogo katika mahusiano na mawasiliano yao yakadumu na yakaishi. Mungu kajifunue katikati yao. Tunakupenda sana Mungu kwa vile utatenda. Wasaidie Wakristo wako kuyafanya yanayowahusu kanisani Bwana, katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, maombi na ibada, kusikiliza neno la Mungu, kujifunza, semina na vitu mbalimbali katikati yao, kutafakari na kutendeana mema, kutembea kwa umoja na kuthaminiana. Ndivyo Mungu tunavyohitaji kuonekana. Lakini Baba, kutana na mama huyu na baba yule na kijana yule mahali alipo, amekata tamaa, amechoka, amevunjika moyo. Nenda ukamwinue katikati yake, msaidie yeye anayeleta maumivu katika nyumba na familia za watu, maisha na kwa wenzie. Kwa jina la Yesu Kristo, roho hizo tunazikemea. Wewe ndiye unayesimamia visasi katikati yetu, lakini wewe ndiye mlinzi, wewe ndiye faraja, wewe ndiye mtia moyo. Tunakuhitaji Bwana Yesu, tutengenezee mazingira mazuri yaliyo baraka. Tengeneza mioyo yetu ikae machoni pako. Baba, ninakupenda sana. Baba, ninakuhitaji mno. Baba, ninaomba nguvu yako na neema yako. Ninahitaji kuona kila ambacho wewe ungeweza kukifanya katikati ya maisha yetu. Ninakuhitaji, ninakualika. Ninatamani sana kujua nguvu yako na matamanio yako, ili Mungu ukapate kuwa pamoja na sisi katikati ya maisha yetu. Ubarikiwe, utukuzwe, uheshimiwe na uonekane katikati ya maisha yetu kwa namna ya kipekee sana. Baba, ninakupenda. Baba, ninakuhitaji. Jifunue kuwa pamoja na sisi katika kazi za mikono, huduma mbalimbali, biashara, kilimo, ufugaji na kila kazi ambazo Mungu tunahitaji kuzitenda. Bwana, utajifunua kwa wale walioko kwenye ajira, utajifunua kwa wanaofanya kazi za mikono, utajifunua kwa namna mbalimbali shughuli ambazo Mungu ziko machoni pako. Bwana, utasaidia wanaofanya biashara za maduka, biashara za nafaka, biashara za mboga mboga, biashara za kutembeza kwenye familia na maeneo mengine. Bwana, utajihusisha kwa ajili yao. Nenda ukawaponye wagonjwa walioko nyumbani na walioko mahospitali, wanahitaji nguvu na neema yako. Bwana, nenda ukawatendee baraka kwa jina la Yesu Kristo, wewe ukajifunue kwa ajili yao. Baba, ninalitukuza jina lako. Baba, ninakuheshimu. Baba, ninakualika. Baba, ninakuita ukajifunue na ukaonekane. Asante kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa unatujali. Asante kwa kuwa unaonekana katikati ya maisha yetu. Katika jina la Yesu, Baba, utaendelea kuonekana. Utubariki kwa jina la Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.